Hii si mchezo sasa hii. Hii imezidi mchezo hii. Xabi Alonso, kama umeamua tucheze World War, tuambie mapema, hii si mchezo unataka hii. Hii si football. Yaani Granit Xhaka. Granit Xhaka 31 years. Ati oh Chelsea na sign watoto sijui okay, huo ni mtoto. Anakukalia mtoto huyu. Granit Xhaka amesha donjo. Hii ni here we go tu tunangoja. Tunangoja tu here we go. Real Madrid, tumeni hiyo 150 mapema. Tunataka kuitumia vizuri. Tumeni hiyo wanchuoni mapema. Tunataka kutumia vizuri. Real Madrid, Jose Mourinho mahali huko, weka wanchuoni. Tushachukua Granit Xhaka. Huyo ni here we go tunangoja. Hapo hakuna kazi nyingine. Chelsea wakinok, hata kama wachezi Champions League, kama wachezi Euro, hata kama tunacheza kikombe moja, tukiitana hata tuite nani, wewe jua atakuja. Wewe jua atakuja. Xabi Alonso, what do you want? What do you want? Hii si mchezo hii. Hii next season hii si mchezo. Kama vikombe za EPL zinatolewa mbili, zitolewe namba 2 apate yake juu namba 1 ishaenda hii.
Ni nini hiyo enye Granit Xhaka anataka kudu? Yaani bwana Granit Xhaka anaenda Chelsea. Yaani Granit Xhaka bwana, nimeona pale kwa Fabrizio ni hiyo we got na anataka kuongea na Chelsea aingie Chelsea. Yaani anatoka Sunderland. Timu yenye hey, jamani Granit Xhaka. Hata maneno yanatushinda sisi watu wa Arsenal. Yaani anataka kutoka timu ya Sunderland yenye iko Europa Champions League, aende timu yake icheze Conference League. Jamani Granit Xhaka, hata Xabi Alonso akuite na pesa ngapi bwana, usijaribu, usidhubutu. Juu bwana itakaa mbaya bwana. Mimi nikiona Lewis Skelly next season akipatia chobo, akimpia chobo huwa pale English Premier League, mimi nitamtusi bwana. Granit Xhaka usijaribu kutubo. Yaani Granit Xhaka anataka kutoka Sunderland timu wakala, alafu aende bwana Chelsea timu ndogo. Eh, hapana bwana Granit Xhaka bwana, usitubo bwana, usidhubutu bwana.
What have I just read pale kwa mtandao jameni? Ati Granit Xhaka, 34 year old man, wants to join Chelsea jameni because of Xabi Alonso. Mambo gani hiyo jameni? Yaani wakati Xhaka alikuwa pale Arsenal, jamaa hakuwa mkali. Jamaa hakuwa umeme jameni, alikuwa mtu wa kawaida. Lakini sasa hivi because amekuwa linked to Chelsea, amekuwa umeme all of a sudden. Yaani watu wa Chelsea wamewanga delulu aje. Xhaka mmoja alikuwa pale Arsenal kwa msanga ni mnyonge. Ule Xhaka boom. Anyway, najua Xhaka ni mkali lakini anakuja pale pia Chelsea, akuja ati a long term contract. Anakuja pale tu only for maybe 1 year, 2 years. Anyway, lakini Xhaka ukifanya mistake ya kwenda Chelsea, bro, utakuwa ume lose trust nilikuwa nimekupea kwangu ile ya once a Gunner always a Gunner. Xhaka mmoja ule muuaji. Atuende pale Chelsea jameni. Team inacheza bila ambition. Yaani wewe umezoea kucheza Champions League. Utoke jameni bana Xhaka unajiaibisha, unajiangusha. Chelsea timu ile nimeoa. Since 2020 hajaipiga Arsenal, tuende huko jameni. Xhaka umetuangusha bwana. Umetuangusha na once umeenda huko Chelsea na wewe na kuweka kwa list ya kina Van Persie, kina Sanchez, watu ambao siwatambui kama wamechezea timu yangu.
Yaani huwezi imagine, eh? Ati midfield kuna hapo Xhaka na kuna Caicedo. Imagine hiyo midfield itakuwa aje? Itakuwa strong aje? Just imagine. Man, Chelsea kitu wanaunda. Sijui hii bomu yenye wanaunda sijui wanataka kulipua wapi. Sijui wanataka kulipua wapi. Juu sielewi. Imagine defend wakina Cucurella wameenda washaingiza watu kwa hiyo defend. Midfield tayari ndio wanaunganisha. Enzo Fernandez hata akienda kwanza, wewe unataka kulinganisha Xhaka na Enzo Fernandez? Sure. Ndio Enzo ni bado mtoto mdogo. Miaka bado. Lakini huyu jamani mtu mwenye ako na experience. Experience ako nayo ya kutosha. Alafu niambie atakuwa pale na Caicedo. Hii Chelsea mnaunda kombora mnataka kulipua wapi? Museme kama mnataka kulipua Manchester United pale Old Trafford, museme tujipange. Kama mnataka kulipua Etihad na hatujui. Museme wajipange. Mnataka kulipua wapi?
Chelsea wanataka Granit Xhaka. Acheni niwaambie mapema hii. Huu kijana akiingia pale Chelsea, Chelsea itasumbua. Chelsea nao watasumbua. Kwanza watapiga mangi ya thao mandawi. Granit Xhaka naye ni mnyama. Itatuma sisi watu wa Arsenal, lakini huyu kijana akiingia pale Chelsea, kutoka huko maharibika. Bana Xhaka, hey, akutana na Palmer. Hey, Caicedo. Hey, midfield itakuwa complete. Hii mambo ya Enzo itakuwa imeisha. Granit Xhaka ni mnyama, ule naye ni beast. Ule Chelsea wakiangukia hii signing, hey, itauma watu wa Arsenal, lakini
Guys, nadhani huyu Xabi Alonso kuna kitu anaunda. Kuna tu kitu anaunda. Nasikia sasa anataka Xhaka kutoka pale Sunderland. Huyu nadhani tu kuna kitu anaunda tu. Mtamuona tu hivyo ati Mapolo ametoka pale Chelsea, lakini kuna kabomu fulani kanaundika pale. Anaunda tu polepole. Siwadanganya, anaunda. Kuna kitu anaunda tu pale.
Angalia hizi signings zenye amefanya na nadhani sahii ni kama huyu jamaa ako na uhuru pale Chelsea. Ni kama ako na uhuru. Sababu maplayer wenye wanaingia pale Chelsea yeye ndo anatafuta. Yeye ndo na Si kama venye Maresca alikuwa na complain ye mwenyewe maplayer yenye anataka wakuji, timu ndio inatafuta maplayer mayang mayang au wadogo wadogo baadaye wawauze. So ukiangalia huyu Xhaka huyu si ati ni mtoto, si ati ako na miaka chache zi. So nadhani kuna kitu jamaa anaunda. Tena ako na experience yake pia kwa hiyo midfield. So nadhani kuna kitu inaundika pale Chelsea. Haitakaa mzuri pia. Si ati haitakaa mzuri. Naona kitu mbaya ikiundika pale ni mbaya.
Xabi Alonso next season ameamua sisi kama mafans wa Chelsea ni kunona kama ngoima. Kazi ni kutupikia tu, kazi ni kucook, eh? Mwanzo akasign Marco Palestra, beki wa kupanda na kushuka. Wa pili akasign center back, eh? Maxence Lacroix. Sasa tunasikia sasa ni Granit Xhaka. Sasa ana push Granit Xhaka akuja hapa Stamford Bridge. Tunataka kuambia maadui wa Chelsea hivi. Next season, kutoka next season, kufunga Chelsea ama kupiga Chelsea, ai, sijui itabidi mtafute ChatGPT. Itabidi hata mkuje na bulldozer zote ndio muweze kubomoa Chelsea. Juu Chelsea, what Xabi Alonso said, alisema tu yeye mwenyewe anataka kucreate a winning team, a winning machine, na ndio naona sasa.
Hey, bana hizi stories zisikuwe za ukweli. Yaani Chelsea wanataka Granit Xhaka. Huyu Xhaka alitusumbua akiwa Arsenal, sasa Chelsea wanataka kumrudisha. Hey, hapana. Bana Sunderland msiruhusu hii. Hatutaki huyu jamaa arudi Chelsea. Tunajua ule ni midfielder mmoja kati wa wale 10 tunajua pale EPL walitesa. Ule ni midfielder mmoja na akikuja pale Chelsea ashikane na Caicedo. Hey, Chelsea watatesa bana. Anyway, mimi nataka kuambia hivi, hii season watu wasaini mtu mwenye anataka, mtu mwenye anawafurahisha wasaini. Juu next season sisi kama Manchester United tunataka vikombe mingi bana. Kama hamjajipanga tutazichukua mapema. So anzeni kujipanga kama Chelsea. Anzeni kutafuta maplayer kama Chelsea bana. Wewe.
Wale watu wenye mnasema sijui Granit Xhaka ni mzee ako na 31 years, tulieni. Huyu bado kijana, huyu bado nguvu ziko kwa mguu. Hebu angalia hizi vitu zenye amekuwa akifanya huko nyuma. Na bado tu Sunderland amekuwa akipeana assist. Amekuwa akifanya vitu zingine zenye hamwezi amini. Mnakumbuka Xhaka pale Sunderland alikuwa anapata injury, Sunderland wanapepetwa kama kitu kingine. Sunderland walikuwa wameanza vizuri, walikuwa wanatesa huko na Aston Villa top 3. Nyinyi mnajua. Wakati venye Xhaka alipata tu injury, wakaanza kutandikwa kama kitu kingine. Hebu angalia vitu zenye alikuwa anafanya pale Arsenal, alikuwa anafanya pale sijui Leverkusen. Alikuwa mkali sana huyu jamaa na bado tu pale Sunderland ni mkali. Kusema ukweli. Nyinyi mnasema sijui wako 31 years. Nyinyi tulieni. Sasa hii mimi kitu najua Xabi Alonso hataki atiku. Sasa hii kitu ana focus nayo, hataki kuunda future bado. Anataka kuwin trophies. Sasa nataka mnakumbuka Mourinho vitu maplayer yenye anasaini pale Real Madrid sasa hii. Anasaini maplayer yenye wako na experience. Wale wazee wazee kiasi ana mix ndani kwa sababu anataka kuwin trophy. Mourinho anataka kuwin trophy. Ndio hiyo pia Xabi Alonso anataka kuwin trophy. Msidhani ati nini? Future wataunda tu baadaye. Future unaundanga baadaye. Lakini sasa hii Chelsea inaporomoka venye iko. Ndio maana hata Real Madrid pia sasa hii inaporomoka, lakini wanatafuta mix. Watu wenye wako na experience ndio waunde team. Ndio sijui sasa Xabi anataka kusaini mkongwe. Mkongwe ni nani? Mkongwe ni wewe. Mkongwe ni wewe. Nyi tulieni. Mimi najua hii Chelsea itakuwa mbaya next season. Itakuwa mbaya na huyu jamaa kwa pale midfield na Caicedo. Itakaa mbaya. Mambo itaharibika. Mambo itakuwa hey, we. Nawapea warning tu saa hii. Ni mbaya.
Hiyo midfield ya Xhaka, Enzo na Caicedo itafanya watu wachukie mpira. Hii midfield itafanya mafans wa timu zingine wachukie mpira bure, na sisi hatutaki hivyo, eh? Hii midfield partnership ya Enzo, Xhaka, Caicedo itafanya FIFA wabadilishe rules. Itakuwa mnacheza na Chelsea, mnaruhusiwa mcheze 14 people. Juu itakaa mbaya watu wangu. Chelsea next season inaenda kukaa mbaya. Itakuwa mnasikia Chelsea unatoroka, unasikia Chelsea hauendi kuwatch ball. Itakaa mbaya. Hata sisi hatutaki happen, hata sisi hatutaki happen hiyo signing. Juu iki happen watu watatuchukia bure, watu itakuwa wanatamani kutupiga. So Xabi Alonso, sijui unapanga nini na maisha yetu. Xabi Alonso, the last time I saw this ilikuwa time ya Mourinho na tulikuwa dominant. Hey, Chelsea fans mazee, mimi naweza waambia mazee, mtulie, Mkule vizuri juu next season ni kuinua kuinua. Anyways, watu wangu mazee, kuna link hapo kwa bio. Mazee, ni WhatsApp channel yangu mazee, watu naekelea magames, watu wana win.
Caicedo, Xhaka, Caicedo, Xhaka, Palmer, Jope, he makes it 7.
Chelsea have agreed personal term with Granit Xhaka from Sunderland.
Hey. Hey.
How do you feel about this guy?
Next season itakuwa ni noma manze.
Yeah?
Next season utakuwa unasikia Caicedo, Xhaka, Caicedo, Xhaka, Palmer, Jope, he makes it 7. Ni mbaya.
Nimesikia kuna mtu alisema Xhaka ndio the only midfielder anaweza kuja Chelsea. Amekuja dunia tu ako available peke yake.
Wacha bro, sisi pesa iko. Tukitaka hata the best midfielder in the world tutachukua.
Nani sasa?
Lakini sasa tutachukua na ako kwa Chelsea tayari. Si ni Caicedo the best midfielder in the world?
Tena si Enzo.
Tutasaini aje na tayari ako Chelsea?
Tena si Enzo tena.
Nasema midfielder.
Kwani Enzo ni?
Enzo pale ni CM. Unajua Caicedo ni CDM.
So difference ya CM na CDM ni?
Wewe jua next season itakuwa ni Caicedo Xhaka, Caicedo Xhaka Shanda.
Tuseme sasa Xhaka amekuja.
Yes.
Nani tena unataka? Palestra alishakam.
Palestra anakuja.
Xhaka ndio anakuja.
Lacroix Maxence ama Maxence Rox huyo.
Lacroix Whatever that guy is.
Huyo pia Yani bro, mimi nakwambia Xabi Alonso bro, kama watu hawajasoma saa hii, ameanza na defense.
Crystal Palace.
Ashajua goalkeeper yuko the best Spider-Man ako. Robert Sanchez. Hapo tick. Spider-Man tick. Akaingia defense akaangalia akaona Badiashile, Disasi hapa hadi hapa iwezi. Letea kijana wa Atalanta. Letea kijana Crystal Palace. Akamaliza. Akaingia mid akaona huyu Enzo anataka kuongea na watu wa Real na ako Chelsea. Acha aende. Niletee Xhaka. Yaani anaenda sasa tunangoja forward. Tunangoja winger tuone.
Xabi Alonso is known to play a formation ya 3-5-2. Do you think that na signings ana make inaweza affect sana venye Chelsea itacheza?
Haiwezi affect. Haiwezi affect. Huyu hata acheze 3-1-6. Xabi Alonso ni Xabi Alonso.
Hatutaona ile story ya Amorim hapo.
Bwana wachana na Amorim. Bro, Xabi Alonso mtu amebeba ligi ya mpira na kumenya na nani? Amorim. Amorim mtu alikuwa anapigwa right, left and center.
Sasa alibeba ligi venye alikuwa?
Alikuwa alibeba unbeaten. Hakubeba unbeaten.
Oh.
Bro, Xabi Alonso ni mtu ana reinforce everything. Akiingia pale ni WW draw. WWW draw. Yaani mpaka mwisho.
Sasa hii naona Chelsea inaweza sign. Watu wengine hawasign. Tuambie nini?
Ah, unajua timu zingine zinanga pesa. Wao ulazimisha. Hata Man City wamelazimisha kusign. Wanajiforce hii hata pesa imeisha huko.
Hiyo 135 hiyo ni ya kulazimisha.
Huko saa hii na wauma. Hey, but the game is gone. Yaani 135 inapatia Henderson.
Chelsea fans.
Hey, Chelsea fans next season unbeaten na domestic treble weka ndani. Unbeaten na domestic treble weka ndani.
To lose.
To lose.
Yaani huyu Granit Xhaka amekaa hiyo miaka yote Arsenal, akaona hainui vikombe, akatoroka akaenda huko Bayer Leverkusen, akaenda huko akainua vikombe mbili. Sasa amerudi tena huku England, bado Arsenal hajainua kikombe hata moja. Amerudi na Sunderland, na msishangae akiinua kikombe na hiyo Sunderland na bado Arsenal hawajainua vikombe. Anyway, timu ikiwa ndogo ni ndogo bana.
What's the guys, eh? Hizi ni taarifa gani nasikia? Hizi ni taarifa gani nasikia? Ai, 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 ai. Ni mbaya. Guys, vile mnajua mimi ndio shabiki wa Manchester United peke yake. Huyu sinanga wivu. Juu najua wivu haiwezi nisaidia kubeba na chochote. In fact, wacha niseme chochote. Wivu nimeachia watoto wadogo bado wanapanguswa mafi. Hao ndio nimeachia. Mimi sinanga wivu. Watu wengi watanichukia kwa sababu ya ukweli, lakini mimi sinanga wivu. Kama uko vizuri uko vizuri, kama uko vibaya uko vibaya. Kama unafanya hesabu zenye zina make sense nitakwambia. Kama unafanya hesabu zenye zina make sense nitakwambia unichukie. Mimi nitakwambia, mimi sijali. Niliachia kwa sababu wivu haitanisaidia kubeba kikombe. Nikuchukie nisikuchukie utachukua. Kwani si last season watu wote wamechukia Arsenal? Kwani hiyo chuki yenu na wivu ilizuia Arsenal kuchukua Premier League? So tukienda hapa kwa Chelsea guys. Xhaka anataka kujiunga na Chelsea. Xhaka, Granit Xhaka anataka kujiunga na Chelsea na ako tayari kwa chochote kile kujiunga tena na Xabi Alonso. Guys, mimi watu wa Chelsea tawaambia hii deal ya Xhaka iko sawa. Mtu atasema Xhaka ni mzee. Mtu ako na 33 years, mzee yupi? Mzee yupi? Messi na 39 bado anafunga mabao. This guy, ay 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 ay, huyu jamaa anaweza build your midfield. Kumbuka kwa Sunderland last season, huyu jamaa ndiye ame stand out kubuild. Huyu jamaa ameweka, huyu jamaa akikuja Chelsea at Granit Xhaka na Moises Caicedo, hiyo midfield ya Chelsea itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Na guys, wacha nikwambie engine ya team ni midfield. Midfield. Wacha nikwambie kama huna midfield, at midfield imevunjwa, hata ukiwa na defender nani, utazuia, lakini at the end bao itaingia. Juu huwezi banwa for 20. Hii mkono sinuijwi nilikatwa guys, poleni. Mnafikiria mimi si kiwete inapona. So najua mnazoeanga kwa nikizungusha zungusha mikono hivi.
So leo nimeikatalia tu juu. Aha. So mliona guys, eh? Tuseme tu kweli. Ah, nilikuwa nasema nini sasa? Okay, nilikuwa nasema hivi, hata kama nimesahau ni sawa. Nilikuwa nasema hivi, midfield ndio engine ya timu. Ndio timu iende forward lazima ikuwe na defense mzuri na midfield mzuri. Lakini ukiwa na defense mzuri na striker wazuri, midfield ikivunjwa, guys, utatembezwa. Lakini hapa Chelsea naona Garnacho next season, naona Estevao, kuna Joao Pedro hapo, kuna nani, wakipata tu midfield mzuri, ati Chelsea inaweza simamisha timu hivi. Haki ya Mungu ni mabao, watu watakufa. Lakini wacha tuone kama atakuja ama hatakuja. Lakini mimi nitashawishi watu wa Chelsea, this is a good signing. The experience bana, old is gold. Experience ina matter a lot in Premier League right now. Experience. This guy has played pale Arsenal, ameplay Sunderland, amechezea huyu jamaa bana, this guy, this guy, this guy. Asikuje basi. Wale watu wa wivu muombe asikuje. But kama wako serious watamchukua. Huyu na Moises Caicedo ni mbaya. Na wale watu wa kuwekelea, link iko kwenye bio. Chukua hiyo link, finya hiyo link, ujikute katika channel yetu, ama uchukue namba ya simu iko hapo chini ya followers wangu, ni text WhatsApp, tutakutumia link ujiunge katika channel yetu ya kuchambua.
Hey, Xabi Alonso ametangaza war next season. Hii ni good news napatana nayo jameni. Granit Xhaka to Chelsea. Tunangoja tu ni here we go. Tayari Chelsea ishaelewana na Granit Xhaka. Personal terms washaelewana. Sasa imebakia tu Chelsea na Sunderland ndio wanabonga. Jameni, hii najua sasa watu wa Arsenal, watu wa Man U, hii najua naye inawauma. Hii najua inawauma. Oh, Chelsea sijui wanasign tu watoto, matimu zinaendea ma big names, ma big signing, maplayer wako na experience. Chelsea naye inaendea tu watoto. Hao ni baadhi ya mafano wa Arsenal na mafano wa Man U walikuwa wanasema hivi karibuni. After tumechukua huyu Palestra, tunataka saa huyu defender wa nini? Wa Palace. Sasa mlikuwa mnasema nini? Granit Xhaka ndio huyu. Huyu ni mtoto. This is experienced player ambaye amecheza hapa EPL na itakaa mbaya. Sasa hii Xabi Alonso ameamua ni war. Ashatangaza vita next season. Chelsea hakuna kucheza. Wakina Cucurella, wakina Enzo wametaka kuondoka Chelsea ati juu hatuna ma experience player. Sasa Xabi Alonso anaonyesha nataka kuwaleta nyinyi, endeni venye mmetaka. Ni mbaya, nawaambia watu wangu wa Chelsea. Msijaribu kutishika na msijaribu kujali. Next season Xabi Alonso anaua. Na imagine Xabi Alonso anachukua hivi masigning na hajaanza kazi, yani hajaingia kwa ofisi imagine. Kwa ofisi anakanyaga tarehe 1 hii mwezi wa 7 ndio anaanza sasa kazi rasmi kwa ofisi. Hey, tumetangaza war next season. Granit Xhaka ni here we go, tumebakia tu. Labda kufikia kesho asubuhi itakuwa ni here we go. Mambo bado, mambo kai. Next season kama hatuendi na hii kitu unbeaten, sijui ni mbaya.
Najua mnashangaa kwa nini nimevaa jezi ya Chelsea. Kwa nini nimevaa jezi ya Chelsea bana? Kama wafuasi wa Chelsea ndio wanatoroka timu yao. Wanatoroka mpaka ma players jameni. We are just giving them hope. I'm just trying to give them some hope. At least kama hao waamini timu yao. Chalobah umeona tena na kwenda Como. Ni ule Cucurella alisema atanyoa nywele, sijui nini kama akienda Real, si yako Real sahi. Ni ule Enzo Fernandez pia target ya Real Madrid. Niambie ni player mgani atabaki Chelsea? Deal up, deal up. Deal up. Mimi nimevaa hivi at least kama wanaweza ni sign. Mimi ndio naweza cheza namba ya nani, namba ya Madueke hapo, namba ya Chalobah hata hapo nyuma. Si mimi si mrahisi. Kunipita hii haikuangi rahisi. Eh? Na itakaa mbaya juu hata hapo mbele. Hapo mbele. Kichwa kama mkuki. Mimi bana watu wa Chelsea wanisign bana. I'm ready bana. I'm ready. I'm ready. Na hicho sasa hii gari pia.
Woza guys, mimi kitu najua tu ni moja kwamba Granit Xhaka ako na experience ya Premier League. This guy ako na experience ya Premier League. Usiniambie kitu. Sasa huyu apatane na Caicedo, Moises Caicedo. Guys, Chelsea inaweza stand out vibaya sana. Inaweza stand out vibaya sana. Alafu apate tu defense kidogo, striker bado wako. Garnacho ndio anapiga miss, lakini Garnacho is a good guy. Ni vile tu alienda akakuwa flop. Is a good Estevao yuko pale, akina nani Palmer arudi form. Mama, mama Xabi Alonso. This guy, unajua mchezaji, ushaiona mchezaji mmoja akipigwa sub akatolewa nje, alafu timu ikachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Experience imetolewa. Experience ikitolewa hivi unashangaa unakombolewa. One player anaweza fanya ukombolewe na opponent ya win. So this guy, This is a good signing. Chelsea kama ni huyu mnataka kuchukua, ni mzee lakini ako na experience. Nimesema Ronaldo na ako 40 ngapi? 41. Messi ndio huyu ako 39 na bado anafunga. This guy 33 years bado ni mchanga. Chukua huyu jamaa 3 years, 4 years ako sawa. Huyu anafaa chukue 4 years akae pale Chelsea. 4 years atakuwa na miaka ngapi? 38, aretire aende. Huyu jamaa bana, mimi namwaminia. Mimi naye namwaminia. Kama atakuja Chelsea, na mimi niwaambia mimi sinanga wivu. Kama utawin, utawin tu. Kwani wivu ishaisaidia mtu? Wivu ishaisaidia mtu? Mimi wivu haijanisaidia. Ni maisha yangu watu wote nimechukia, in fact walifanikiwa. Nikajiambia wivu ni bure. So wewe siwezi onea wivu. In fact wivu ni watoto. Kama bado unapanguswa mafi ni sawa na naelewa. Lakini kama uko na akili hii, huwezi kuwa na wivu. Juu hata nikisema na kadha sitaki nini, na ikifika wanabeba, so watabeba. Si Arsenal walichukua. Na hata wakitaka kurudia kuchukua Arsenal watachukua tu. Watachukua tu tukiwa hapo tunapiga kelele. Niwaambia mpira haibebwi na matusi na wivu na chuki na vita. Haibebwi hivyo. Sasa Chelsea chukueni kijana. Huyu naye chukueni. Kama mnataka ku make a statement mzuri, chukueni. Watu wa kuwekelea tukutane kwa nini? Namba iko kwa chini ya followers wangu hapo kwa bio. Ni text WhatsApp, nikutumie link ya kujoin katika channel yetu ya kuchambua mpira. Ni mbaya.
Pum pum. Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum.